Alikuwa amerejea kazi ya utangazaji. Mwanahabari wetu Henry Tende ametuandalia habari hiyo ya kusikitisha, huku jamaa, ndugu, marafiki na viongozi mbalimbali wakituma risala zao za rambirambi.
My name is Catherine Kasavuli.
Baada ya vita vikali na jinamizi la ugonjwa wa saratani, hatimaye taa zilizima kwa mwanahabari mahiri Catherine Kasavuli. Catherine amefariki mapema hii leo akipokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na kuacha pengo kubwa katika tasnia ya wanahabari. Marehemu Catherine Kasavuli ni jina tajika katika sekta ya mawasiliano na ana tajiriba ya kupigiwa mfano. Ukwasi wake katika taaluma ya mawasiliano ulianza mwaka wa 1980 alipojiunga na shirika la utangazaji la VOK ambalo lilibadilishwa jina na kuitwa KBC. Baadaye malkia huyu alijiunga na shirika la utangazaji la KTN mwaka wa 1990 kama mtangazaji wa habari na halafu akajiunga na shirika la habari la Royal Media Services mwaka 2007. Katika mwaka wa 2021 alirejea shirika la utangazaji nchini KBC katika wajibu huo wa utangazaji wa habari.
Woman is an interesting person.
Marehemu Kasavuli amejizolea sifa si haba katika utendakazi wake. Taifa linamwomboleza kama mwanahabari aliyekuwa kielelezo kwa wengi. Ametajwa kama nguli katika utangazaji, akienziwa kwa upole, heshima na taadhima ya kiwango cha juu. Kifo chake kimepokelewa kwa huzuni na viongozi wakuu serikalini. Rais William Ruto katika risala za rambirambi amesema anajiunga na taifa kuomboleza kifo cha mwanahabari Catherine Kasavuli. Amemtaja Kasavuli kama mcheshi, mweledi na mahiri katika utangazaji aliyeteka mawimbi ya televisheni kwa mvuto wa aina ya kipekee. Rais amesema Catherine aliishi kama kielelezo kwa vijana waliotamani kuwa kama yeye. Rais amelitaka taifa kusherehekea maisha ya Catherine na kuomba Maulana kuilaza roho yake mahali pema peponi. Makamu wa Rais Rigathi Gachagua naye amesema amepokea habari za kifo cha mtangazaji Kasavuli kwa huzuni kubwa, akimtaja marehemu kama mtangazaji mkongwe ambaye amelea na kukuza vipaji vya wanahabari wengi nchini na kutuma risala zake kwa familia, ndugu na marafiki. Kinara wa upinzani Raila Odinga naye amesema kufuatia kifo cha Catherine Kasavuli, yeye na mkewe Ida Odinga wanatuma risala za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Aidha, amemtaja Kasavuli kama mwanahabari shupavu aliyekuwa mwangaza katika fani ya utangazaji na kuwafungulia milango wanawake wengi katika taaluma ya mawasiliano. Kifo cha Kasavuli kimevunja mioyo si tu ya viongozi bali wa Kenya kwa jumla. Kufuatia ubora wa kazi yake, Kasavuli alituzwa mwaka 2008 na hayati Rais mstaafu Mwai Kibaki kwa zawadi ya Order of the Grand Warrior OGW. Marehemu Kasavuli ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 60. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Henry Tende, LookUp TV.
Na Mwenyezi Mungu.